Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluqah fazawijuhu, atakapokujieni mtu kuja kutia posa, anataka kuoa binti yenu, mkaridhia dini yake na mkaridhia nini? Tabia, fazawijuhu, fanya nini? Mpeni mke. Leo tunaangalia mali, tunaangalia umashuhuri wa nasabu, tunaangalia kazi ya mtu kwamba anakuoa yule ana kazi gani? Wewe unayeuliza swali hilo, kama una kazi na ukajua yule hana kazi, si umpe kazi? Tatizo liko wapi? Kama kigezo cha kuoa au kuolewa ni kazi, wewe una kazi au nyinyi watu wa familia mna kazi, basi msaidieni huyu asiyekuwa na kazi ili akae na binti yenu vizuri. Halafu akiharibu kazi mkimfukuza, na kule ndoa inafanyaje? Inakufa. Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluqa fazawijuhu, kama hamkufanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitina itakuwa ni kubwa na maharibiko yatakuwa ni makubwa. Maharibiko gani? Watoto wa mitaani watakuwa ni wengi. Tumefahamiana? Watoto wa mitaani wakiwa ni wengi, wanakuja kuzaa majambazi. Majambazi wanaanza kufanyaje? Wanaanzia ndani, wanaanzia nje? Wanaanzia ndani kwanza. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mkataba mlioufunga, mmeufunga kwa misingi ya kiitikadi. Hivyo kama mmefunga kwa misingi ya kiitikadi, basi hakikisheni maisha yenu yasiwe nje ya itikadi ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkifanya hivyo, maana yake nini? Maana yake hiki kiwanda mlichokianzisha kitakuja kutoa rasilimali watu watakaounda familia iliyokuwa bora. Tumefahamiana eh? Unapounda familia ya watu waliokuwa bora, unakwenda kutengeneza jamii ya watu bora. Unapoenda kutengeneza jamii ya watu bora, unatengeneza taifa la watu bora. Unapopata taifa la watu bora, utatengeneza musikiti, watu watajaa musikitini, kwa sababu kiwanda kimeanza kuwatengeneza wakiwa nyumbani. Tumefahamiana vizuri? Wataleta faida ya elimu wanayoichuma au wanayoitafuta, kuleta faida kwao na katika jamii yao na familia zao, kwa sababu kwanza kiwanda kilianza kuwatengeneza. Tumefahamiana vizuri? Ukienda kinyume na hivyo, ina maana utapata rasilimali ya watu wabovu wasiomjua Mwenyezi Mungu.